Tume inaendelea na tume imeleta mapendekezo yake serikalini, na serikali inataka ione kazi hii ikifanyika, na kwa kuwa tunahitaji kwenda kwa undani zaidi, tunahitaji kufanya marekebisho kadhaa ili kazi hizo ziweze kwenda. Rekebisho la kwanza, tutamrudisha mtendaji mkuu wa sasa wa bodi kwenye wizara alikokuwa anafanyia kazi, ili katibu wa kamati hii aongoze kukamilisha taratibu zote zilizobaki ili mali zote za bodi ziwe tayari zina maandiko ya bodi badala ya kusomeka kama inavyosomeka sasa. Kwa hiyo katibu ataanza zoezi la kukabidhi mambo yote ambayo anapaswa kukabidhi kwa kamati kupitia katibu wa bodi. Na katibu wa bodi sasa utalazimika kufanya kazi za uratibu wa ushauri wa kamati wa kuhakikisha mali zote ambazo zimeainishwa hapa zimechukuliwa na fulani zirudishwe kwenye bodi na nyaraka zake zote, mali moja mpaka nyingine, mpaka hapo tutakaporidhika kwamba zimerudi. Sasa tutakuja kuteua mtendaji mkuu, lakini kwa sasa katibu wa bodi ya katibu wa kamati atasimamia shughuli za bodi kwa sasa. Na katika kipindi hiki, ili kufanya shughuli hii ikiendelea, kwenye ofisi ya bodi ni mwenyekiti pekee ataendelea na katibu kusimamia maslahi ya mali za bodi ya Mkonge Tanzania, kuona kuwa zinaendelea, na wengine mtasubiri mpaka hapo mtakapopewa taarifa nyingine. Kwa hiyo kwa maana hiyo, wajumbe kimuondoa mwenyekiti ambaye bado atabaki kusimamia mwenendo mzima wa bodi, wengine tutasubiri mpaka hapo mtakapopewa taarifa nyingine. Ikiwa mnaendelea na hiyo, mwenyekiti na mtendaji mkuu ambaye naingia pale kusaidia mwenye katibu wa tume, mtachukua hatua kwa wote waliohusika na upotevu wa mali za bodi ya mamlaka ya Mkonge, na kuhakikisha kuwa kila kinachotakiwa kufanywa ili kuiletea maslahi bodi kifanywe. Wewe ni mwanasheria na timu yako ina wanasheria, ina DCI, ina PCCB, ina TIS, ina watu wa TAKUKURU, ina DPP. Kwa hiyo timu yako inakamilika. Chukua hatua kwa kila mmoja aliyeguswa katika hili na ambaye anapaswa kuchukuliwa hatua, na hatua ziendelee.